Depo amekuja vizuri, ameanza na mguu mzuri, lakini pia ameonyesha mwendelezo mzuri, na tunachongojea ni kuendelea kwa hichi anachokifanya. Ana magoli matatu, ana assist moja, kwa hiyo amehusika katika magoli manne mpaka tunavyozungumza katika mechi mbili. Watu wengi wanategemea kumuona Depo akifanya mabalaa makubwa katika kimataifa zaidi zaidi huko, lakini mimi ninachokiamini, ninaamini ni mchezaji mzuri sana. Siwezi nikamlinganisha na Dube wala siwezi nikamkosea heshima kubwa Fiston Kalala Mayele, kama ambavyo watu wengi sasa wanaanza kusema kwamba Yanga wamepata striker kama Mayele. Sio kweli. Mayele yuko katika ligi yake, katika daraja lake, katika maisha yake tofauti kabisa, ambayo huwezi kumlinganisha na mtu yoyote. Lakini Depo ameonyesha mwanzo mzuri, ni kumwombea Mungu tu awe na mwendelezo mzuri. Na kutokea hapo ndo utakuja kuona kwamba kuna mashabiki, kuna washambuliaji wa design gani. Dube sio kwamba mbaya, tofauti yake tu niko katika pale pale namna ambavyo unaweza kungamua mchezaji ama mfungaji ama mshambuliaji bora ni nani. Kwa hiyo kwangu mimi bado Depo ni mchezaji mzuri na anayo nafasi ya kuimprove na anayo nafasi ya kupata kilicho bora zaidi kwenye klabu ya Yanga, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kuisaidia Yanga. Yeah.
Tunaendelea kusema kwamba Yanga hii ni bora kuliko Yanga kadhaa zilizopita.
Bado haijawa bora, ila ina wachezaji walio bora. Bado muunganiko wa timu ili kupata Yanga bora bado, ila wanao wachezaji bora ambao watawapelekea kwenye kupata timu iliyo bora. Kwa hiyo wakipatiwa muda wa kutosha wachezaji pamoja na benchi la ufundi, wanaweza wakatengeneza Yanga iliyo bora zaidi. Yeah. Ninaangalia namna gani ambavyo hizi timu zetu zinazokwenda kushiriki mataifa, nini ambacho kitafanyika, sio? Ukiangalia Simba na Yanga sasa hivi zinakwenda kujiandaa katika mchezo wa marudiano. Kuna mechi moja Jumamosi pale New Amaan Complex, Jumapili Simba watacheza pale kwa Benjamin Mkapa pamoja na Esperance de Tunis, ndio? Yanga watacheza na Ahli ya Misri, Cairo.
Ahly ya Misri kule Cairo.
Kwa hiyo na kwa taarifa nilizokuwa nazo wanaingia kesho. Sasa kama wataingia moja kwa moja Zanzibar ama watapitia hapa ndio Zanzibar, wataamua wao, lakini mara nyingi wale huwa wanatumiaga ndege yao wenyewe.
Ahal.
Kwa unaweza kuona daraja ambalo wapo na Yanga daraja ambalo wapo. Itakuwa mechi nzuri sana kuangalia.
Okay.
Itakuwa mechi nzuri sana kuangalia, na inawezekana kwa mara ya kwanza katika historia ya mpira wa Tanzania na wa Afrika Yanga kagawana pointi na Mwarabu. Inawezekana kwamba amechukua tatu kwake na Yanga anakuja kuzitafuta tatu nyumbani kwake, na anaweza akazipata kwa margin nzuri tu ambao kila mtu itamwacha midomo wazi.
Akagawana vipi? Kwani ni kwa mara ya kwanza mbona Simba ilishafanya hivyo na hata Yanga pia kuna wakati ilishamfunga Ahly goli moja kama nakumbuka vizuri.
Naizungumzia Yanga. Yanga haijawahi kufanya hivyo. Yanga haijawahi kumfunga Ahly. Haijawahi kumfunga Ahly.
Okay.
Vuta kumbukumbu zako vizuri. Mtu ambaye alikosesha Yanga kumfunga Ahly ni Bahanuzi. Ile penalti ya hapa na
Lakini hiyo unaosema ni kule ambao walipaisha ni kule.
ndio ni draw.
Hapa Yanga haija kupata matokeo.
Ni draw.
Okay. Okay.
Ni draw na kufungwa mechi zote ambazo wamecheza hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku,
Kwa kumbe anaopataga matokeo ni Simba.
yes, Simba of course, Simba ni klabu kubwa barani Afrika. Hilo kila mtu anafahamu. Kwa ukanda wetu huu wa Tanzania, Yanga ndo ameanza kutengeneza ufalme miaka hii minne ambayo Simba ameendelea kupoteza ndani na nje. Kwa hiyo mwisho wa siku ni enzi tu. Kwa hiyo mimi naamini Yanga anakwenda kufanya jambo ambalo litatengeneza standard ya mpira wa Afrika, lakini pia bendera ya Tanzania itapeperushwa vizuri zaidi. Na kwa nature ya Zanzibar, pale ndipo kitovu cha Yanga kilipo. Na ukisha uzuri moja, Yanga inafahamika. Ukiona Yanga kuna utulivu, ukiona viongozi wanazungumza lugha moja, wachezaji, mashabiki, kila mtu anazungumza lugha moja, wao wenyewe wana kauli mbiu yao, wanakwambia tutashinda mechi hii kwa namna yoyote. Tunaomba tu tushirikiane kama mashabiki, wanachama, tuipe timu yetu nguvu. Ule uwanja wa New Amaan Complex utakwenda kujaa vizuri. Na Mwarabu akiingia kimazoea, akiona kwamba hawa ninakwenda kuwatafuna kama ilivyo desturi, anaweza kaondoka pale kichwa chini. Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Simba atapata pointi 9 katika mechi tatu zilizobaki. Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Simba atapata pointi 9 katika mechi tatu zilizobaki.
Kwa nini?
Quality. Kwa sababu hao wote ambao unawasema wewe, wote wamekufunga.
Okay.
Iweje leo uamini kwamba utamfuata Tunisi kwao ukamfunge? Yaani iweje, nini kinakuaminisha kwamba wewe leo utatoka utaenda utamfuata Maniema umfunge kwao, ama atakuja kwako umfunge na kata kufunga kwake? Kwa kila kitu kinawezekana, lakini nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Simba atapata alama 9 kwenye mechi tatu na ataenda robo finali. Nitakuwa mtu wa mwisho. Azamfc wakishindwa kuendelea kutokea hapo, itakuwa ni utoto wao ule kama ilivyokuwa desturi yao. Kwa sababu ni timu ambayo nimeshasema kila siku, tofauti ya Arsenal na Azam Ni kwamba kuna mmoja yuko Uingereza na mwingine yuko Tanzania, Dar es Salaam Tanzania. Lakini wote wana falsafa moja ambayo inachosha. Na ndio maana watu sasa wameshaanza kuzungumza kwamba watashangaa sana wakimuona Arsenal amechukua ubingwa msimu huu, ndio itakuwa klabu mbaya kuchukua mbovu kuchukua ubingwa, kwa sababu inategemea mfumo fulani tu, ukiminya pale apati matokeo. Manchester United kaenda kajibondea pale pale Emirates, kachukua point 3 na magoli 3 kaondoka zake. Kwa mwisho wa siku Arsenal na Azam ni pool moja, ni namna tu mmoja yuko huku na mwingine yuko kule, ila ni timu baba na mama.
Okay.
Kwa Azam akishindwa kuendelea robo finali, atakuwa anaendelea kutupa sisi ambao tunawaona kwamba ni watoto, kwamba wanastahili kuwa hivyo walivyo.
Vipi kwa Singida Black Stars?
Wote Singida Black Stars yeye mwenyewe ana nafasi kubwa ya kuendelea, ni yeye mwenyewe aamue kuto kuendelea. Yeah.